Kama kawaida, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na niko na video iko hapa hivi so interesting. Ni JB Muturi, JB Muturi ameweza kujibu Profesa Kithure Kindiki pale ambapo amekuwa personal sana. Nataka watch video kwanza tukiendelea.
Hizo pesa za housing ndizo hizo hizo tu William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Sema makasikia yako kale kale, ati kanasema mimi ni mtu ya Yeshua. Sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu. Hizo pesa zetu ndizo hizo zinapatiwa huyo kijana andarande kila pahali, atakisema anafanya empowerment.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Mimi sitaki kuegemea side yote, wacha tuangalie ama tusikize jinsi ambavyo Profesa Kithure Kindiki anazungumza. Tusikie kama JB Muturi anamuonea ama muonei. Sikiza hii video kwanza.
Niona nikijaribu kutoa uhuru witu Nĩmwanyorire kũrĩa ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa.
Mambo na sauti, hayo ni maumbile ya Mungu, hapo sitaweza kuzungumzia zaidi, lakini tukirudi kwa mambo ambayo ni ya kisiasa, mambo ambayo ni muhimu, Profesa Kithure Kindiki ameanza mtindo ambao ule ambao Riggy G alifukuzwa nao pale mlima. Kulisemekana kwamba ni mkabila, ako juu ya mlima, hatoki pale. Kwa hivi sasa katika zile tour zote ambazo Profesa Kithure Kindiki amefanya ni zaidi ya 36, na imagine kwa hizo zote ni 8 tu ametoka nje ya Mlima Kenya. Hizo zingine zote amekuwa pale Mlima Kenya, amechezea kule Mathira, kule Nyandarua amefika, Limuru amefika, kule Murang'a, lakini amechezea sana pale Kiambu. Ile ya Kiambu ni ile ambayo alikuwa anaambia watu wazime kamera ili apeane pesa. So tunataka kuangalia ni kwa nini. Jambo la kwanza, yes of course, Mlima 2027 kama hataleta watu kwa wingi. Kuna watu kama Mudavadi watamwambia sahau na kile kiti. Yes of course. Yeah, so ni ajaribu as much as possible aweze kurekebisha ule mlima. Mliona mlima kuliharibika zaidi. William Samoei Ruto alijaribu kupanda ikakwama. Hakuna mtu hata governor aliwin. Tuseme ya kwamba ati through hiyo tour sasa kuna governor hata mmoja ametoka side ya Rigathi Gachagua kuenda side yake. Walimchezea, ilikuwa ni aibu. Gavana kama Wanyeri kwa mfano, Kahiga alisema kwamba tulikuwa tunataka goodies, walikuwa wanataka matamtam, masamusamu na mavyenyenye. After kukula wakaweza tena, hebu imagine kwa video tu hadharani, ati sisi tulikuwa tunataka tu hiyo, msimamo ni ule ule one term. Wakati huo ilikuwa Ruto must go. So Profesa Kithure Kindiki anachezea sana Kiambu, ngome ambalo anajua ya kwamba ni kubaya zaidi. Kule Kikuyu pahali ambapo anajua mbunge kama Kimani Ichung'wah hakubaliki kule. Hebu imagine hata saa hii jamaa anaenda kuongea anafukuzwa. 2027 ni liri. So mambo ni mawili, anataka kuwa half term vice president ama anataka kuchaguliwa tena, lakini lazima alete wale watu. Point number 2, ameamua kutumia pesa nyingi sana. Ni hizo miradi ambazo anatumia kama empowerment, kuenda kupatia wanamuziki na watu kama wale mavijana wa bodaboda. Kuna video iko hapa uone mikutano ambazo anazifanya si organic. Nataka watch hii video utashangaa. Profesa Kithure Kindiki anapandisha watu mabasi. Watu wa kutoka kwa mfano Murang'a wanapelekwa Nyeri. I make sense. Ili tu mkutano ikuwe too big. Watch this video tukiendelea.
Nĩ arutwo nĩ gũka mokĩte matirĩ ũndũ kuaga wana.
Ĩĩ.
Mbathi cioka na andũ. Rĩu gũgũtuĩka Nyĩrĩ makũhanaga ũguo.
Ah, wa magana makũhana ũmecigũka cihithwo na gũkũ.
Ĩni. Wa magana makũhanaga ũguo. Ũngĩtuĩria nĩ arutwo akagwa thĩ.
Ĩno ti ya DCI ngari ĩno.
Ĩrĩkũ?
Pickup ĩno.
Nĩ ũhũthũ.
Ĩno nĩ ya ngui icio. Ũngĩigua ngĩkwĩra nĩyo rĩ, ĩtĩkia nĩyo.
Ĩ.
Rĩu nĩyo ĩkũmahe escort marĩkia kũheo mbia. O ndikawa mangĩgĩthiĩ na gũkũ kĩũnyũ kũndũ andũ matakũmona.
Mehithe.
Ĩĩ, rĩu harĩa kanja nĩ kwĩhitha.
Ah. Na ngari ĩna andũ ngiri ndĩramenya cio. Rĩu ndacitigĩte cukuru ciothe.
Mahĩ marĩa.
Ĩ. Rĩu rĩngĩ mũndũ iramenya ngĩũkĩra hau ũguo ndĩracimenya ciothe cingeithagia ciothe. Oza, oza.
Ah, asante.
Oiya bana.
Ũ factory ĩkoragwo ĩrĩ ha? Ĩti haha, ĩndĩrĩ haha kĩanda?
Ĩ haha mbere.
Kenda ikũrũkĩrie gwa factory ngĩkaga karekondi gaka konyu. Hello. Yes, ndio hiyo sasa. Yeah, it's something that they have discussed actually, and I think we are working on it. Haya. Okay. Okay. Ndiĩ ndiramenya madam, ma ndiũĩ, ndiũĩ wa gũkũ niĩ. Oh yes. Egethe.
Ati ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.